Jibu tena unanitibua bado.
Usinifanye nianze, usinifanye nianze.
Sasa bro, nao umekuja sasa nini hapa?
Uanze nini? Unataka
Usinifanye nianze.
Nini umeleta hii bro?
Najua siri zako wewe.
Lea, leo unataka na mimi kwa sababu gani?
Najua siri zako nyingi. Usinipande kichwani. Najua siri zako nyingi.
Siri gani?
Wataka nimwambie?
Tulia mama, tulia mama.
Siri gani?
Nimwambie.
Tulia.
Umwambie nini?
Umeacha mtoto nyumbani.
Lea, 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 Lea,
Hujawahi. Mwanzo wewe uliwaitoa mimba toka class 8.
Mwanzo ngoja.
Lea toka.
Ngoja wewe anaongelea mtoto gani? Ah, ngoja.
Si umeacha mtoto nyumbani?
Lea.
Ah, ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Wewe ni mama wa aina gani?
Kuna kitu sielewi.
Huwezi hata enda kuangalia mtoto wako.
Ngoja, ngoja mwanzo, ngoja, ngoja.
Funga mdomo wako. Toka hapa, toka hapa.
Tulia. Umeacha mtoto nyumbani. Hujaniambia 4 years. 4 years.
It's okay, babe. Nilikuwa nikwambie.
Hebu niache.
Aje mzito. Sasa ni vipi? Happy New Year. Kufiti mambo mami. Poleni sana kwa kuwasumbua. Mimi tu ni content creator missing. Sijui kama nyinyi watu wa TikTok, Facebook, YouTube, kama mmeona sura kama hizi ama hamna habari hata kidogo. Kwani huku Mombasa mnajua kina nani jamani?
Kuna watu huku.
Yaani niko na timu yangu hata vitu si ushoot huku ni ma natural interviews tu ndio tunafanya za streets.
Yeah.
Tuko based in Nairobi lakini tulisema acha tutembee kwa ground juu tuliambiwa tukuje Mombasa. Tumekuja Mombasa, hata mtu anatujua tu ni watu wawili tu hii Mombasa yote jameni. Mami hata nyie hamtujui jameni.
Ah, sijali.
Hamjatembea sana labda ndo maana
Nafaa mtie bidii zaidi sasa.
Tumetembea hadi mguu imevimba saa hii na nashangaa tujulikani. Kwani mnajua kina nani TikTok?
watu wa kudance wale.
Hey,
Ah,
apart from dancers hata sisi mnafaa mnatujua. Mko na data ama acha niwaonyeshe. Mnaenda beach saa hizi ama mnaenda wapi saa hizi?
tunaelekea beach kidogo.
Tunaenda beach.
Kiasi kiasi.
Saa hizi ndo mna swim swim.
Yeah.
Eh, kiasi bana. Weekend weekend ndio tunapatikana huku sasa.
Oh. Ama wewe pia unapeleka mabibi wako wawili, unajua huko Mombasa nimeona nimeambiwa ati ukitembea na mtu si tutajema ameniambia tu saa hizi ati ukitembea na bibi moja we bado ni
Ah, kuna bana. Ah. Hayo wawili ndugu yangu haiwezekani. Ni maisha bana. Eh. Mm.
kama bado we ni mchanga, we ni Gen Z huko yani.
Ah, yeah. Kwa hiyo lakini sasa sisi
Ndio channel ndio msifikirie ni channel ya uongo hapa.
okay.
Mm.
Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Flavor.
Yeah.
Unaona tunafanana nguo yenu na mnijui jamii.
Yeah, na uko juu. Uko juu.
Out of hii 492K hata mko kwa mtu yeyote.
Yeah.
Acha tusimame nionyeshe na hapa tusiblock gari. Fadhali. Sitaki ni wagonge. Naomba mnisubscribe kwanza, nyinyi watatu.
Yes.
Kuna tu mzee ameniambia huko, okay, sikujua.
Yeah.
Watu polygamy is very normal. Ni kweli?
Yeah, huku nako normal.
Yeah, Sunna wanne.
Unajua naruhusiwa kiupande. Naruhusiwa.
Hadi wanne.
Sunna wanne.
Hiyo ni sunna.
Do you know?
Hiyo ni
Sunna.
Yeah, inaitwa sunna kama it is a
sunna, inaitwa sunna.
Blessing.
blessing.
Yaani kama thawabu, apata thawabu.
Ukiwa wanawake wanne wewe kama mwanaume unakuwa blessed
Mm.
Hey,
to provide all of them.
Hasa kwa Waislamu.
To
hey, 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 hey.
Eh.
provide, yeah. So no wives, more blessings.
Ukiwa na wanne uko blessed.
Yeah.
Yeah, hiyo ni sunna.
Oh my goodness, naona niki relocate to Mombasa.
Karibu hivyo bana maisha huko.
Karibu.
Lakini bila pesa utamanage, ina managika.
Sasa si unataka utakuwa unataka kuwa blessed more. Sasa hizo blessings ndio pesa bado zinaongezeka.
Na wanakubali.
Yeah.
We, okay, nani bibi yako hapa ndo niulize mwenye si bibi yako hapa.
Wanakubaliaje?
Wewe unaweza Oh, wewe ndo mke.
Mimi hapa ndo mke wake.
Yeah.
Unajua siwezi jua. So acha nikuulize. Unaweza kubali kuwa mke wa nne wa mtu?
Bado maelewano, mimi sina shida.
Maelewano ipi hiyo?
Tuelewane mimi na mke mkubwa ama mdogo.
Lakini ni mpaka bwana sasa aende kwa mke aje kama mimi mke wake aniambie mpaka mimi nikubali.
Yeah.
Mke wa
So huyu
Nisipokubali basi mpaka
kwanza mpaka akubali.
so hebu niongelelee sasa ndugu yangu.
mke wa kwanza akubali.
Yeah.
Sasa amesema natamani wa pili, utakubali?
Ah,
Ah, huyu kama atakubali, aseme anataka.
anataka aongezee wa pili.
Mwambie kujisaidi usigongwe, kujisaidi
Sikubali.
Anataka aongezee wa pili, aongezee mke wa pili.
wewe ah, nasema kama unataka
Eh.
Yeye
kuongeza deputy wake.
Yeah, kuna njia ya kumapproach. Sitakuwa naongea tu. Sasa nita direct.
Oh, when direct.
Kuna njia ya nitakuwa na approach. Yeah, alafu pia ni sheria pia ya Kiislamu. Hiyo pia inaruhusiwa.
When ni Muislamu?
Yeah.
Wewe pia
Ah, mimi si Muislamu.
na
Lakini kisheria yetu sasa ni mwanaume ndio inafuata yake sheria yake.
twende kitwende.
Yeah.
Ukiangalia hivi mbele unaona ukiongeza
Yeah, sasa siwezi ongea sana lakini sasa iki happen ni sheria bado inaruhusiwa.
siongeze siongeze huyu.
Hapana, hapana.
Ah,
Tunaheshimiana sana.
dadangu.
Wewe tunaheshimiana.
Oh, ni sister.
Eh, dadangu
Dadangu.
Oh,
mdogo.
Wewe mshemeji yangu.
nani?
Oh, mdogo. Wewe ndio
Eh, ni mdogo wangu.
Ndugu yake huyu.
Hauna mtu?
Mkubwa wangu. Mimi bado natafuta, it's very complicated.
Eh. Ah.
Ah, ni mdogo.
Ah, bado anasoma huyo.
Soma.
Ni mdogo. Kwani ako high school?
Ah,
Ah, ah, hapo tu hapa tu mtu.
Ah, huyo ni mtu mkubwa.
University.
University year? Unajua hata mimi sina mtu, tunaweza rudi tu nyinyi mwende tu na mimi.
Year one.
Yeah,
First year.
First year.
sasa ni mtu mkubwa sana.
Mm.
Sasa wanajua tabia mbaya ili hata sasa tujuane mapema hivi.
Ah, nachoma.
Kwanza hapa Mombasa nimetembea hivi mabamburi hapo watu hawatulii.
tunamwombea amalize. Ah, sisi tunaomba amalize tu vizuri, mambo ya mapenzi yafuate baadaye.
Hata maliza.
Yeah.
Nitajaza hata fee yenye imebaki. Nasa haraka sana mimi nakubali hiyo.
Ah, ya, si mbaya pia.
Tu relocate twende Nairobi. Hamwezi niambia nikuje tu huko na nisitoke bila.
Hapana, bado nasoma.
Ah, acha dadangu asome.
Ili upate ukuje venye nafaa kupata.
Utasoma kwani watu wanapendana wasomangi?
Acha asome dadangu.
Wewe mwenyewe hawezi kubali huyu.
Eh,
Yeye yes yako kwa ndoa, mbona akataa ya wengine?
Yasema tu hawezi kubali.
Mimi ni mkubwa wake, yeye bado ni mdogo mpaka amalize kusoma
ah, hapana. Huyu yuko mbali sana na huyu.
First year ni mtu.
kwanza.
Kitambo hata watu walikuwa wanaoleka wakiwa 14 years.
Atengeneze maisha kwanza.
Sasa hizi ako 20.
Yeah, that's true. Yeah. Lakini sasa mapenzi na
Kweli.
Nitakuundia maisha.
elimu kidogo.
Sasa kubali. Acha ataniundia.
Nitakuundia maisha. Nitakuundia.
Ah, sasa hii wanawake lazima wasome pia.
Haya. Utanitafuta katatu. Lakini acha sasa niangalie huyu mwenye anakaza sana huyu ama nakukazia pesa.
Ah, sio hivyo.
Lakini ni good to be protective sana.
Yeah.
Eh,
Ni mkubwa wake unajua sasa yeye ana haki ya kukuwa protective kwa mdogo wake.
kabisa.
Hakuna mwingine basi mkubwa mwenye ako ready, mwenye ashatwangwa na maisha sasa tu
Ah,
Ah,
anataka pale pa
hakuna
hakuna.
hakuna. Huyo ndo first born.
maslay kuna wenye niko nao au utawezana na.
Watanipeleka kimfuko.
Eh.
Eh, hiyo.
Na mimi watawezana na mimi kweli. Juu nitawadanganya kweli kweli na lakini hakuna pesa yangu wataguza. But wewe utaguza.
Ah, tunaona kubali, angalia huyu.
Naona asha fall in love, nyinyi mnamkataa na fall in love. Na mimi sina shida.
Kama amekubaliana na wewe, sisi ni nani sasa
Ah, aniache
Pia
tunapinga bana.
nisome mwanzo, aniache nisome mwanzo nimalize
eh.
Ah, na
shule.
Watu wa university ni wakora, usiache msichana hata afike 40.
onyesha.
Ni wakora sana, watanichukulia msichana. Twende Nairobi, maisha matamu. Umekuwa Nairobi?
Ah, Nairobi maisha yake iko spidi.
Eh,
Kwani unataka kuwa tu lazy hapa?
Nimetoka ushago nikakuja huku.
Unataka tu
Nimekuja huku kusoma.
huyo ametoka tu uchaguzi.
ushago ni wapi? Ushago yenye naogopa hata kusema hivi.
Ajui hata yaani hutaki kusema, hutaki kusema mara
Unaona
Sema
kwenu wapi?
kusema kwetu.
kwenu.
Angalia huyu.
Nikaa hatuendi kwao, but ni sawa tu.
Be proud.
But mko fiti guys. By the way, mimi hufanyanga family content and I love this type of love.
Yes.
Taking care of your family, taking them out, wana swim kidogo, watu wanajibamba.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nimwambia mnisubscribe. Sijui kwa nini mnasahau hii word ya kusubscribe.
Ah, mimi sasa sidhani kama niko na bundles. Lakini nitakusubscribe, nimeona jina lako tutalitafuta, nitakusanya.
Na bora tushajua jina tuta subscribe. Jua nao ni
Kumbuka kama unaijua, unajua.
Vile Comrades Flavor.
Inaitwa Comrade
Unaona
Comrades Flavor.
Flavor.
huyu anataka kuniita flame.
Comrades Flavor.
Flavor, oh.
Huyu anataka kuniita flame.
Comrade Flavor. Sawa. Tutakusearch, tutakuta nini?
Flavor.
Utaona hapa zimeongezeka ya.
Kubali. Na pia mnaweza gotea mafans. Unaogopa kamera. Ambia watu watu hapo wa subscribe. Mami naogopa utakanyaka. Turudi nyuma hivi. Sasa hizi watu wako single na nyinyi mna slay.
Na hii ndo nategemea bana. Sasa ukigonga hapa itakuwa.
Lakini at least ukigongea akigongwa haziko
Aki akigonge.
Unasemaje?
akigongwa unaendelea na huyo.
Na gari ama na vitu zingine.
Kwa culture yetu huyu mkubwa wake sema kibahati mbaya
Mm.
Yeah, mna replace na nini?
tukuombea hivyo una replace na sisi.
Hai, haya,
Ina happen kwa sana yeah.
Si nyinyi pia mmeniambia dini yenu nikakubali.
Kata hatuombi hiyo.
Mbona dini zetu nao mnakaa?
haya, hapana.
Lakini hatuombi sisi.
Yeah, hatuombi hiyo.
Hatuombi, hatuombi,
Hatuombi.
Ishinde kwanza hiyo.
shindwe.
Yes.
Lakini yapo uwezekano yafanyike hivyo very fast tu, unakuwa tu ready,
Yeah, it happened. I replaced.
Hapana.
unachukua watoto una replace, unaendelea, utapata blessings ya wale watu mmesema wanaitwa sijui au watakubless.
Yeah. Yeah.
Ambia watu wa subscribe to Comrades Flavor man.
Okay, sisi hapa hivi Mombasa tumekutana.
Ama oh, hapa ni kwa barabara, acha tusimame na hapa tafadhalini tu. Tafadhalini. Mami, ama nakuharibia swimming session na unataka kuswim.
Yaani tushachoka tayari.
Na si ocean inakwanga huku daily. Nyi mimi ndo napa. Sawa sawa. Mimi ndio ona ama sijui amependa wote ama kina nani hapo, sijaona vizuri.
Hey.
Na kama mnapendeza ndio advantage.
Yeah.
So acha nilikuwa nauliza nini? Ambia watu wa subscribe. Acha nianze na Tum Secretary General.
Hello my country people, it's a girl. Jamani, Tum, comrades wa Tum, jamani, msubscribe Comrade Flavor, msisahau.
Like, subscribe, comment.
Wow, msahau. Ladies first, ladies first.
So,
Hello guys. Okay, it's a baby girl here. And msisahau kusubscribe kwa Comrades Flavour, comments, like na pia mcomment vitu poa poa hapo. Itakuwa tunafuatilia.
And welcome to Mombasa.
Msisahau please. And welcome to Mombasa. Karibuni Mombasani jamani, muone upepo wa bahari huku pwani, mambo ya kipwani pwani, karibuni.
kabisa.
Mpatiwe wake wawili wawili. Huko ni blessing.
Ah, ah, kwa wake wawili hapana.
Hivyo ndo jamaa fulani aliniambia ati ukitoka Mombasa bila mke wa pili basi ni lugha ndo shida ama tatizo.
Ah, hivi jamaa. Yeah. Ah, yeah, jamaa. Subscribe to Comrades Flavour, Comrades Flavour, si ndio?
Flavor.
Comrades Flavour.
The only flavor in the city.
The only flavor in the city, in the country.
The rest are spices.
Yeah.
Hiyo.
The rest are spices.
Why?
Okay, yeah.
See, because this is the real flavor.
Subscribe tu. Tabia sisi tutampanga pia tu na mimi na familia yangu tutamsubscribe pia. Na muongezeke tusapotiane wa Kenya kwa Kenya.
Ni bado mko kamwesti ama ni harusi mnafanya ndugu yangu?
No, hapana, hapana.
Hey, ufanya mko ni hivi.
Hii ni nimeoa bana.
Hata huko Mombasa pia mnaogopa marusi sana. Hmm? Sawa sawa. Acha tu kidogo nichenjie kitu ndio useme kitu hapo.
Okay.
Kidogo tu kidogo tu.
Sawa sawa sawa.
Uko fiti? Okay. Hapa tunasema okay. Ulikuwa unaniuliza why the only flavor is the only flavor in the city.
Yeah.
Na zingine unajua kila mtu tu ina depend where they belong. As we belong in the city, ndio maana tuko Mombasa City, Mombasa Raha. And we welcome everybody and I thank the vibe in Mombasa.
Yes.
You people are fantastic. Hata kama mtaki nitoke na bibi, kaeni nayo nimewaacha tu. Mtaomba sana, mtaomba kunipatia wasichana wenye hawajoleka Mombasa, tutafutane jameni. Anyway, mimi nimeokoka. Sipendi mambo ya wasichana, nataka kuwa father wa Catholic Church.
Oh.
So msinitafute. Mbona unasema ni uongo?
Huo ni uongo.
Ukweli?
Ukae mtu akuwezana na hiyo mambo.
Akai.
Mbona kwani nakaa aje?
But sawa.
Nakaa. Watu wa niko fine. Mme subscribe. Thank you very much. Thanks. So unaona wamesubscribe.
Yeah.
Nyinyi ndio fake fans.
Unaona unajulikana sana mpaka na Waarabu ba.
Naona Waarabu wamesubscribe, alafu nyinyi wa Afrika mnajifanya mna wote.
Ah, usijali.
Hiyo story hata sasa hata nifanye kazi huwa nafanyanga.
Yeah.
Kazi huwa nafanyanga na lazima ningekuja tu na niwasumbue tu. Mi hupenda wapenda nao. Ndio maana na wa time hapa mkiingia kwa beach. Nimeambiwa these are the good spots na hii ndio time ya beach.
Yeah.
Ati ndio mnapenda sana.
Jioni jioni, yeah.
Hii sikia tu si uko over 18. Nilidhani uko under 18. Lakini kikilemea sister yako ni shauri yake. Ama kikiramba brother in law ni shauri yake.
Hakiwezi.
Yeah.
Mimi huwa naangalia simu ya mtu. Simu. Unaleta simu, unaleta simu. Unaangalia washirati na wasa. Kwanza bro, vile mnasema huko polygamy, hujapanga mtu kwa lineup.
Ah, kwa sasa bado.
Unajua pia huwezi kubali mbele ya mama. Hata mimi singekubali.
Ah, uchumi pia, angalia uchumi.
So unaona anajaribu akipata pesa hawa ndio watachange. Unaona ni uchumi tu inafanya.
Ah, hapana, hapana, hapana. Sio hivyo. Ni pia kuja mahali nimetoka na yeye, siwezi ruhusu kitu kingine kiingie.
Kwani wale wawili hawajatoka pahali bwana.
Ingawa sheria inaruhusu, lakini sasa pia unaweza amua kama mwenyewe maamuzi yako binafsi kwamba nitabaki na mmoja. Sasa mimi nimeamua nitabaki na huyu mmoja.
Yeah.
Hayo ndo maamuzi yangu. Japokuwa sheria yetu inaruhusu, lakini wacha nibaki na mmoja.
Na mami unasema aje? Kwa Mombasa kidogo nimeona mmekuwa wasichana si wabaya sana kama Nairobi. Mnajaribu.
Si wabaya kwa nini?
Si wabaya sana. Na ni kujaribu mnajaribu. You are trying, guy. Have you ever cheated?
Ah, no, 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 no.
Have you ever kissed any lips apart from your husband's?
Eh, no, I can't.
Have you ever admired any boy? Of course, several hapa wazungu wanawasumbua sana.
Hapana, siwezi. Ni huyu tu.
Bro, ni kuangalilia ukweli ama utalia?
Ah, mimi niko sawa. Alivyosema hivyo, mimi namwamini, sina shida na yeye.
Uko na simu hapo?
Yeah, niko na simu.
Leta tuangalie na dadako. Aona vile una cheat brother in law. Ukiona brother in law ni mzuri na sister yake anacheza, chukua brother.
Ah, napendana hawa.
Hivyo ndo wanakuambia.
They have been in 4 years, 4 years in marriage.
It's fine.
Ah,
Hawa ndio wanacheat.
It's almost five.
5 years. Oh, okay.
Inakaribia five sasa.
Walianza kupendana ukiwa class 1.
It's a class. I think somewhere around class 8 up.
Watoto wa juzi wanakuwa kwa haraka hawa.
Anakula GMO haraka sana.
Mm.
Na ndio wabaya sana, mnaharibikanga haraka. Kuna boyfriend sahi?
So,
Unatafuta? Hey.
sasa
Sisi tulipata boyfriend, girlfriend tukiwa 30 years.
Si boyfriend.
Wewe ndio saizi.
Boyfriend. Rafiki wa kiume.
basi.
Boyfriend. Bas.
Eh.
Eh?
Hey.
Sawa pia inaruhusika.
Vile anacheka ni kama wamekuwa kwa kesi mingi na hiyo story. Una chat na Kizungu ama Kiswahili ama both? Sana sana.
But
Gani match? In terms of love, una love kwa Kiswahili ukichat ni tamu kweli?
kwa kizungu kuchat.
Okay, personally mimi kwangu I feel mapenzi ikiwa in kwangu kwa Kiswahili ndo inakuwa na utamu zaidi.
Hmm? Mhm.
Imagine mtu akwambia nakuhitaji, nakupenda.
Kiswahili ni tamu.
Kuenzi.
Wewe naona tunarudi Nairobi. Wewe msi.
Wewe nakuangalia.
Mimi nitawapatia tu yenu ya beach. Mlete ripoti, akirudi hivi atarudi na watoto 10.
Eh, hapa kwenda birthday. Walikuwa nafaa ni spoil.
Nani kuna birthday?
Mimi
Ah.
Ni birthday yake leo.
I'm the birthday
Yeah,
By the way,
girl.
hata
Fanyeni hivi.
unafaa kumuishi birthday.
Hata hakuna haja niangalie simu, endeni beach. Nyinyi endeni beach.
Unafaa kumuishi birthday bado.
Ah, birthday.
Ume.
Yeah.
Mm.
Una turn?
22.
Hey.
Eh.
Zoom birthday girl, ni birthday jamani, anaenda birthday. Kwa sawa. Na after that tutafute mbukie flight tunaenda Nairobi. Aenda Nairobi. Nimeona hata hapa hawa anamweka kwa jua sana. Naenda Nairobi. Ah?
Nampeleka picha naenda kuogelea.
Atiana? Uko na passport? Hata tuende tu Maldives mara moja kama Nairobi.
Hiyo nayo itabidi mtuone sisi mwanzo.
Yeah.
Eh, behind the tent.
Haitakuwa rahisi vinavyofikiria hivyo. Tuone sisi.
Unataka kuharibu future yako ya Maldives juu yao.
Hakuna.
Ujipendi. After hii chukueni namba hadi Nairobi. Nairobi very far. Guys, we will meet. Kuja when you are now uncles and aunties.
Eh, na kuliko kuja na seriousness yenyewe.
Huwezi dad.
Acha hii inaongea hapo sasa.
Watoto tano. Mtakuwa siko serious hata kama ni jokes. Nikikuja na mmoja I'll be a joke.
Yeah.
Na mimi napiganga twins twins.
Eh,
Then ya mwisho.
Twins.
double.
Aha. Utapata power.
Hapana.
Inatoka uji ile ya wimbi, njugu.
Eh,
Unakula tu vizuri. Unapata power ya kupush.
za kikwenu huko bara sio?
Hivyo.
Mm.
Ndio huko Mombasa mnakunywa tu mkwaju.
Sisi kwetu.
Mkwaje?
Ah, si kweli.
Ndio maana mna
Nasikia stori zingine za uongo mnasikiza. Na mnakubali.
Zingine hata unaomba.
Nimeamka huku hata saa 3 bana, watu wanalala Mombasa, hata hawana haraka.
Yeah.
Ah, Mombasa tuko hivyo.
Natoka hatuna spidi.
Hatuna haraka yoyote, si kama huko Nairobi.
Ndio maana mtalana nikimpeleka sasa speed speed utalana mtaona.
Wee, mambo fasta fasta.
Nitafute.
Ah, tushazoea maisha yetu ya polepole.
Yeah, na anaenda tu.
Tajikokota hivyo kaa kobe.
Na anatuendea tu vizuri kabisa.
Lakini tukifanya kitu fanya kitu ya uhakika.
Eh, cha uhakika.
Yeah.
Hakika.
Riski iko pale pale.
Nyinyi hata saizi vile nawaona ni kama bado mko 1999 huko. Nairobi tuko huko 2020 30.
Lakini uzuri tuko katika nchi moja. Maendeleo
Yeah.
Malawi.
yakiendelea kule, pia sisi yanatupata huko.
Eh. Eh.
Uone.
Sasa nikitaka kukunywa ile pombe ya mnazi naipata wapi?
Kwamba hivi huko wengi huko.
Ni tamu, naisikia tu ni tamu.
Hai.
Ni tamu.
Hata wa couples wanakaa vizuri kweli kweli. Pia nataka kuwa menyua menyua tu nione kama wanajifanya ama yeah. Ai mami, kuna wasichana simu ndo mpya ama wende uchat?
Kwa nini?
Sijaona side
Sasa unataka nichat naye na mtu kama mpenzi wangu niko naye kwa nyumba kila siku. Wakuongea nao ni hao tu.
Exactly, exactly.
inifurahisha, sifurahii, inanikwaza sana, inifurahishi hata kidogo.
Ni mtu ambaye sina shaka naye hata kidogo.
Eh.
Saseni, mmesubscribe bana? Nianze. Happy New Year. Happy New Year mami.
Poa.
Mmesubscribe ama hamna habari?
Mm.
Sasa msubscribe, acha ni uko na smartphone hapa? Au msigonge. Uko na smartphone hapa?
Mhm.
Comrades Flavor, tafuta Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Mm.
Nini?
The only flavor in the city. Yeah, an international channel ndio tumelanda hapa Mombasa. We walk cities to cities. Tuna address love vile nimeona hivi nikaona you look good together. Hey, you can shout out to yourself, to couple live kwa camera being watched by Kenyans. Msijali. Sini wako. Sini your wife. Ama ni bibi ya mtu mwingine?
Jai.
Eh?
Wawili.
Ni yenu wawili.
Wawili.
So msijali. Tunafika hivyo ningekuwa na time lakini pia niko na time. Mami ni wako, mbona mtaki kusema ama ndio mnakatiana?
Eh, ni wangu.
Nisiwaharibie ndoa saa hii. Mnafika beach.
Eh.
Lakini msubscribe kuko na smartphone bro.
Umesema inaitwa?
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Comrades Flavor.
Peleka mama swing bro.
Ah, asante.
Haya. Unadhani hao wanapendana kama nyinyi?
Yeah. Lakini bado wako wachanga sana.
Kuna different types of love.
Compare na sisi.
Yeah.
Wanaanza.
Compare ndo wanaanzaanza.
Huwezi compare na sisi.
Kuna different types of love.
Sisi kidogo tuko,
Nimejua kumbe hapa ndo siri kukaa tu hapa jioni.
sisi tuko mbali sana.
Mami, mimi sitaki kukuonea. Kama ni vizuri sijaona lawama. Acha tuone ndovu ni kuu sasa, ndovu kuu.
Ah, hakuna shida. Sina shida.
Asante sana. Watu wa iPhone hawa ndio tunapenda sana.
Yeah.
Ona umeanza kupenda gari kubwa kubwa ukiwa mdogo hivi.
Eh, jamani.
Sijapenda hiyo. Ameanza kupenda magari kubwa kubwa.
TX anyway.
Hapana, hapana. Anza hata kupenda viti hivi kidogo kidogo.
Ndio ni
Najipenda juu polepole.
Anataka kukuja kunipatia pressure, hapana. Anza hata kupenda tuktuk. Hata tukichanga kidogo kidogo kuna tuktuk ya kumove around. Unaanza tu na magari kubwa kubwa, hapana. Acha ni launch cha.
Eh, tutafika huko leo.
Mtafika. Nyinyi ndio mtafika wawili, si tuko sawa. Maldives si mbali.
Eh, kama itabidi pia wewe join.
Hmm. Ah, ah.
Itabidi pia wewe join tu.
Eh, twende.
Tutawapigia simu. Kuna mnazi, kuna pombe ya mnazi.
Mnazi kwa shamba.
Hmm?
Tutaenda kukugemea
Mnazi ni drink ya shamba. Ya shamba.
Drink ya?
Shamba. Ushasikia sana shamba.
Sana shamba.
Sana
sana mjini.
Mnichanue mimi
shamba.
Ah,
hata sina bahati hizo ni
Ah, wewe hujui sana shamba bana. Sana shamba.
mnaongea nini jamani?
Sana shamba.
sana shamba ni kwetu huko sasa ndo home.
Hiyo ndio sign. Sana shamba. Hizo
Hapo ndio quiver ya Mombasa.
area zimezunguka Mombasa.
Yaani hiyo ndo kusema tuseme.
Island. Hizo area zimezunguka hiyo.
Kwa ndo kuna raha. Nikiingia hivi siwezi toka bila watatu wanne hivi.
Eh, hauko utoshi.
Wewe ukwe mjanja.
Huko utakimbia wewe ba. Lakini wewe mjanja unaweza kwa kila kitu.
Uwe mjanja huko.
Unaweza kupaka jina huko.
Naweza acha hadi fare ya kurudi Nairobi hii.
Bana, viatu.
Ai, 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 hapo sitaki kujua. Acha tu niwapange. Unajua nikiona kiti kona tashwishi lazima niitane kando.
Hakuna shida.
Naongea na sis hapa dakika moja. Ongea na sis sasa. Acha niongee na bibi yako, sitoroki na yeye. Na huko nimeambiwa ushapiga 1-0 staki.
Sasa.
Okay, kuna kitu inanishangaza. Si kwa ubaya, nakaa joke lakini kidogo.
Kitu gani?
Hebu tusome kitu na wewe. Hey, niko class but I'm not mentally okay. Just thinking about strokes you served me last week. By the way, do you know that it was my first time? That's why nilibleed, but honestly I enjoyed. Tusema walai, kumbe ulikuwa bikra. No wonder it was so tight. We should do it again at sure, but the question is when is soon. Ama sis akienda home, hiyo ndio swali. Kesho kutwa nitakuja huko tulale tukulane bila mbio. Tiwacha nitakupanga but bado hiyo iko shwari ati poa, alafu birthday yangu ni soon, nangoja my gift. Kwanza hiyo day lazima unipe Abdala in quotes. Te Abdala lazima sweet calls. Hey. 23rd ni jana, leo nakuja bibi, usisahau my gift. Au sawa baby, kesho asubuhi hata before tuende pale resort nitakutoa. More love I see you. Leo ndio hii ndio nitume hapa tu happy birthday baby, gift iko hapa M-Pesa zeka polepole na ukuwe mtamu siku zote. Thank you so much, tutaongea mengi tukitoka beach. Ndio mna protecto.
Nataka peleka dem hii.
Lea. Lea.
Oh, usimpigie kelele tu. Mambo yao tu, mambo yao.
Victor. Ni kitu gani yenye unaongeanga na Lea hapa? Ni nini chenye unaongea na Lea? Hivi hizi ni vitu gani? Hizi ni vitu gani zenye unaongea na Lea kweli seriously?
Wewe ndo Lea.
Na mdogo wangu, sistangu mdogo.
Kwani mmefikaje huko?
Mmefikaje? Auelewi nini hapa?
Sasa
Lea. Nini unaongea na bwanangu? Nini unaongea na bwanangu hapa?
hebu ngoja, angalia. Hizi ni issue ambazo tunaweza tukaongea nyumbani tukamaliza.
Hakuna kitu chenye tunaenda kuongea nyumbani hapa.
So,
Tunaongea hapa hapa. Kila kitu kinamalizika hapa hapa. Lea, unaongea nini na mpenzi? Unaongea nini na Victor?
I can explain, sis.
Ni kwanza siongee hivyo.
hebu ngoja, ngoja, ngoja. Kuna kitu sielewi, ngoja.
Hakuna. Sitaki, sitaki.
Eh, bro, mnaenda kuongea nini naye kule?
Tulia huko.
Mmefikaje huko?
Hii ni nini yenye mnaambiana sijui niki eti hey niko class but I'm not here mentally. Like seriously, Lea, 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 sisi wangu mdogo.
Wewe ndio umesifiwa hivi baby girl.
Mnaongea mpaka sijui ma strokes zenye Victor.
Sikiza. Hizi vitu ndio za kifamilia hapa mahali barabarani. Tukasovea mambo nyumbani kwa amani.
Lea, ni mambo mangapi ambayo mimi nimekufanyia?
Mingi sana, sis.
Lea, mimi ndo nakusomesha, mimi ndo nakufanyia kila kitu tangu kuje huku. Sasa hii umetoka shule, ni mimi unanitegemea Lea. Kila kitu nakufanyia ni mbona uridhiki? Nini mbaya na wewe? Unataka nini? Bwanangu. Bwanangu wewe dadangu mdogo, bwanangu una
Hebu kuwa mpole, huyu ni dada yako mdogo bana, kuwa mpole na yeye. Wasiliana kwa sababu kuna wakati alikuwa tunampa pesa. Hiyo unajua akikwama wakati mwingine ananiomba. Sasa ningefanya nini? Kwa nini tusiwasiliane naye?
Tena huna hata aibu kuongea hivyo. Seriously, huna hata aibu. Wewe msichana wewe. Wewe msichana, kwanza hebu hii simu ndo naona ukupatia kiburi hapa.
Hebu ngoja.
Wewe ni wa kuongea na bwanangu. Wewe ndo wa kuongea na bwanangu wewe.
Hey, ngoja basi nawe.
Usimtandike, usimtandike, usimtandike.
Mbona sasa unafanya vitu gani uko mbele ya watu nawe? Kwani huwezi ona kuna watu?
Hebu niache na wewe pia.
Huwezi ona kuna watu hapa. Itakuwa na adabu hata wewe.
Kuna watu nini hukufikiria hayo mambo yako ukifanya huko, wewe ushenzi wako ukifanya huko hukufikiria kutakuwa na watu ama au kufikiria
Sasa ni mzima. Kuwa mtu machua. Kuwa kijana wewe. Kuwa mtu machua. Nini unataka?
wewe mtu mzima mbona ukafanya na mambo?
Sasa mbona nipiga sis na wewe? Mbona nipiga?
Nipe hii simu ndio akupatia jeuri, mimi ndo nilinunua kwanza hiyo.
Sasa mbona nichukulia simu yangu? Kwani mimi nimefanya makosa gani?
Tena usinijibu tena, unabidi unanitibua bado.
Usinifanye nianze.
Hebu ngoja.
Usinifanye
Sasa
Uanze nini?
nianze.
bro, nawe umekuja kufuata nini hapa?
Unataka
Usinifanye nianze.
Nini umeleta hii bro nawe?
Najua siri zako wewe.
leo
Najua siri zako nyingi.
Nini umeleta hii sasa?
Usinipande kichwani.
unataka na mimi kwa sababu gani?
Nini umeleta sasa hii?
Najua siri zako nyingi.
Siri gani?
Wataka nimwambie?
Msipigane.
Hebu tulia mwanzo, tulia mwanzo.
Siri gani?
Nimwambie.
Tulia.
Umwambie nini?
Umeacha mtoto nyumbani.
Lea, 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 Lea,
Hujawahi. Mwanzo wewe uliwaitoa mimba toka class 8.
Ngoja mwanzo, ngoja.
Lea, toka hapa.
Ngoja wewe, anaongelea mtoto gani? Ah, ngoja.
Si umeacha mtoto nyumbani?
Lea.
Ah, ngoja ngoja. Ngoja, ngoja.
Wewe ni mama wa aina gani?
Kuna kitu sielewi.
Uweze hata enda kuangalia mtoto wako?
Ngoja, ngoja mwanzo, ngoja, ngoja.
Funga mdomo yako. Toka hapa, toka hapa.
Tulia.
Bro, na au mabibi wako.
Sikiza, sikiza. Uliza vipi? Anaongelea mtoto gani?
Tena wanipiga mimi.
Kama anaongelea mtoto gani?
Ameacha mtoto nyumbani. Mama wa aina gani hata hujaenda kuangalia mtoto wako?
Kweli ni afadhali hata ufadhili mbuzi.
Umetoa mimba nyingi.
Anaongea ukweli, ngoja.
Toka hapa, toka hapa Lea.
Ah, ngoja mwanzo, ngoja.
Lea, tutakosana.
Hizo hasira zako zitasaidia hapa hivi. Anaongelea, anasema kweli. Una mtoto nyumbani?
Msichana mshenzi sana huyu, anaacha shukrani huyu.
Hey, shame on you. Wewe mwenyewe unaacha mtoto nyumbani, hujaniambia kumbe una mtoto miaka mingapi sasa tumekaa hapa mna. Miaka mingapi sasa? Miaka 4. Miaka 4 na uko na guts za kulaumu dada yako, sasa sijui kwa nini endelea. Umeacha mtoto nyumbani, hujaniambia 4 years. 4 years.
It's okay babe. Nilikuwa nikwambie.
Hebu niache. Ni nini sasa wewe unaona? Shit.
Nilikuwa nikwambie babe.
Bro, sasa au mabibi zako sijui wanakaa mko na family issues.
Like yenye nasikia ni kweli ama nasikia naota? So ngoja. Mimi yule kijana mdogo mwenye nyumbani ndo mtoto wako. Like miaka 4. Sasa so uwe na roho hata kama ya ubinadamu. Kuwa na roho ya ubinadamu. Wewe ni mama. Unawezaje kuabandon mtoto vile miaka 4 hujaniambia? So ungeniambia mimi ningemlea.
Ilikuwa
Niambie ukweli, niambie ukweli, unanificha nini?
nikwambie, but nilikuwa na shida venye nitaanza kukuelezea mambo yote. Au
Fanya hivi, endeni beach.
babe.
Na ngoja. Enda beach, endeni beach.
Basi tuweza ongea mambo yote yakaisha.
Endeni beach. Nimekwambia nitakugonga, sikiza, nitakugonga hapa hivi. Nitakugonga. We bro, chukua mtoto wako, endeni beach huko. Mimi sitaki mtoto sasa bila na ufala hizi.
Mtu wangu tena.
Endeni huko. Shem.
Na tuweza ongea please.
Na njoo nyumbani utakuwa nimepaka kila kitu chako. Uende nyumbani kwenu. Toka pale.
Kwani mko na masiri ngapi hivi?
Victor.
Na usijaribu kurudi wewe. Ukirudi pale kiatu nimekea mlangoni. Hutawaingia ndani ya nyumba yangu wewe.
Fine. Sasa tena wewe ndio unakaa mwenye makosa na wamekukosea pia. Tena na mko na mtoto na yeye?
Yeah.
Mmoja.
Mtoto mmoja, 2 years.
Acha tu akaa mtaongea. Si jam sana. Tutaongea. Sawa. Acha tu muongee. Tutaongea, tutakutana. Kati yetu.